Ni Ijumaa nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi mkipendacho cha Hadithi Club, na siku ya leo utakuwa nami Amani Suleimani, lakini sipo peke yangu, nitakuwa naye msimulizi wetu wa hadithi ambaye ni Auntie Teddy akitusimulia hadithi. Na sasa tujiunge naye tukapate kusikia hadithi kutoka kwake. Karibuni.
Hamjambo watoto wazuri?
Hatujambo. Shikamoo Shangazi Teddy.
Marahaba, mambo?
Poa.
Habari za masomo?
Nzuri.
Natumai watoto majumbani hamjambo. Unganeni nasi katika kipindi hiki mkipendacho cha hadithi. Hadithi, hadithi.
Hadithi njoo tuelimishe na utuburudishe.
Hapo zamani za kale palikuwa na nchi moja. Hiyo nchi ilikuwa inaitwa nchi ya Mbiakaleku. Hiyo nchi iliitwa hilo jina kutokana kwamba ilikuwa inaishi iko chini ya milima ya Kaleku. Kwa hiyo neno lile Mbia alikuwa inamaanisha kwamba chini ya Kaleku, ndio maana iliitwa nchi ya Mbiakaleku. Katika hiyo nchi kulikuwa kuna mfalme aliyekuwa anaitwa Gumali. Gumali alikuwa ni mfalme mzuri sana. Alikuwa na wajakazi wake wengi na alikuwa na watoto wawili, walikuwa wote wa kike. Mmoja alikuwa anaitwa Shahma na mwingine alikuwa anaitwa Shama. Mfalme aliwapenda sana mabinti wake pamoja na wajakazi vijana wengi waliokuwa wanafanya kazi katika himaya yake. Maana kulikuwa kuna wengine wako kwa ajili ya kuchunga mifugo, wengine kuangalia mashamba yake na wengine kuangalia vitu mbalimbali alivyokuwa navyo pale katika himaya yake. Katika miongoni mwa wajakazi waliokuwepo katika himaya ya mfalme Gumali alikuwepo kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Ladislaus. Ladislaus alikuwa ni kijana mnyenyekevu, mtiifu, mwadilifu pamoja na mchapakazi. Kwa kutokana na ule uadilifu wake, uchapakazi wake, mfalme alimpenda sana kuliko wale wajakazi wengine. Kule kupendwa kwa Ladislaus, wale wajakazi wengine wakawa wanamuonea wivu. Wanaona kama vile yani amependwa tu wakati na wao walitakiwa kupendwa. Kumbe uchapakazi wake pamoja na uadilifu wake ndio ulipelekea yeye kupendwa zaidi na mfalme. Kwa hiyo hawa wajakazi wengine wakatafuta namna ama mbinu ya kuweza kumfanyia jambo ili ambalo kwamba atakapolifanya Ladislaus liwe baya machoni pa mfalme na vinginevyo aweze kuuawa, kwa sababu sheria ya zamani, watoto wazuri, ulikuwa ukikaidi maagizo ama maelekezo ya mfalme ulikuwa unauawa. Kwa hiyo wakamtafutia sababu mbalimbali za kuweza kumuua Ladislaus. Siku moja kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ni kijakazi, alikuwa anaitwa Tango. Tango akaenda chumbani kwa mfalme. Na hiyo aliona kwamba baada ya mfalme kutoka kwenda katika kutembea kuangalia mifugo yake kwenye mabanda yake mbalimbali. Kwa hiyo akaona kwamba huu muda atakaotumia mfalme, yeye atakuwa ameingia chumbani kwake na kufanya vyovyote vile. Kwa hiyo Tango alivyoingia chumbani kwa mfalme, watoto wazuri, alikuta vitu vingi vizuri vya dhahabu. Na miongoni mwa vile vitu kulikuwepo na saa nzuri ya mfalme ambayo alikuwa anapenda kuivaa. Alipofika akachukua ile saa akaenda kuificha chumbani kwa Ladislaus, akijua kwamba mfalme atakapofika ataitafuta ile saa na asipoiona ataanza kufanya labda uchunguzi ili aweze kuona saa yake. Kwa hiyo akakaa akaiweka vizuri, wakatulia. Mfalme wakati anarudi alikuta tu kwa haraka haraka akaangalia vitu vyake na mara moja akawa amebaini kwamba saa yake haipo. Alivyoikosa akawaita wale vijana wajakazi wote, akawaambia kwamba ninyi njooni, nani kaingia huku chumbani kwangu? Wale vijana wakakataa, mbona saa yangu haipo? Wote wakawa wamebisha. Kwa hiyo wakawa hakuelewa kwamba na wala hakuelewa kama kuna mtu ameingia kule chumbani, lakini alibaini moja kwa moja kwamba hii saa haipo, na yeye wakati anaenda kuangalia mifugo yake ile saa alikuwa ameiacha pale juu ya meza. Wakati anaondoka sasa, akawa anatafakari kweli mfalme, akasema vijana gani watoto wangu hawa wawili Shama na Shama hawawezi kuchukua saa yangu, na kama wanahitaji wanao uwezo wa kuniomba. Lakini akawa anaendelea kufikiria, kwa nini hawa vijana wameingia chumbani kwangu na kama walikuwa wanahitaji kitu kwa nini wasingeniambia?
Kumbe lengo la wale akina Tango na wenzake walikuwa wanataka siku mfalme akifanya msako aikute ile saa ikiwa chumbani kwa Ladislaus ili aweze kuuawa, ili wao waweze kupendwa. Wakati walikuwa hawana chochote kilichopelekea mfalme kuwapenda. Kazi zenyewe walikuwa ni wale wategeaji wakuu. Ladislaus akimaliza kazi yake mpaka anaenda kusafisha na mabanda mengine. Kwa baada ya kubaini ile saa haipo, mfalme akawa amekaa ametulia. Baada ya siku mbili akasema kwamba haiwezekani, na wala vijana hakuna aliyewahi kutoka. Kwa hiyo akajua kwamba moja kwa moja hii saa itakuwepo, maana ile saa alikuwa anaipenda sana. Akaamua kufanya msako wa chumba hadi chumba. Alipofanya msako na mfalme mwenyewe alikuwepo, kwa hiyo wanapekua kila kitu na yeye anaangalia. Wakati wanaendelea na msako watoto wazuri, ile saa wakaikuta chumbani kwa Ladislaus. Mfalme akamwambia, hii saa umeitoa, kumbe wewe ndio uliyekuwa umeiba na wewe ndio umeingia chumbani kwangu. Ladislaus akaanza kubisha, akasema mimi sielewi nani aliyoiweka hii saa. Kumbe wale zilikuwa ni mbinu za wao kumficha kule ndani kwake ili wamkute na kosa waweze kufanya nini? Kumuua. Wakati wanaendelea vile, hawakumwadhibu kwamba kosa la kumuua. Moja kwa moja walimpeleka, kulikuwa kuna chumba fulani ambacho walikuwa akifika kule anateswa, hapewi chakula, yani anaadhibiwa kule kule kiasi kwamba anatamani pia hata yani kama angeweza yani eti kuuawa tu kuliko mateso ambayo alikuwa anaendelea kuyapata kule. Kwa hiyo baada ya kuwa wamebaini hawakumuua kama walivyokuwa wamekusudia, bali wamemweka katika chumba maalum. Kule alikuwa anaendelea kuteseka, hapewi chakula, kwa hiyo muda wote akawa anahangaika. Mateso yale aliona kwamba ni bora angeuawa pale pale kuliko kumwadhibu kiasi kile, maana ilikuwa ni mateso makali sana. Kwa hiyo wakakaa wale vijana wenzake wakawa wanachekelea, wanafurahia jinsi walivyomfanyia. Sasa siku moja wakiwa wao wale vijana kina Tango na kundi lake wakawa wamekaa mahali. Walivyokuwa wanakaa mahali wakaanza kuongea, tumemkomesha. Yes, alikuwa anajipendekeza, anaona kama anapendwa sana, na bora angeuawa tu kuliko kule walikompa kule. Yaani lengo letu ni kwamba wamuue ili sisi tushike ile nafasi ya yeye aliyokuwa anapendwa. Wakati wanaendelea kuongea vile, Shahma akawa amesikiliza yale maongezi, na bila wao kujua, yule mtoto mdogo akawa, wakati wanaendelea wao kuongea, si alikuwa na kamera mkononi, akaanza kupiga picha. Amepiga picha na zile nyingine akawa anarekodi, yani anaweka kumbukumbu bila wao kujua. Alivyomaliza kuviweka vizuri, akaondoka ili wale wasije wakamuona. Wale wanaendelea kuongea vizuri, wanagonga mikono jinsi walivyofanikisha kufanya nini? Kumuondoa, kuhakikisha Ladislaus anatoka katika himaya ya Mfalme Gumali. Kesho yake Shahma aliondoka kwenda kwenye kile chumba alichokuwa amehifadhiwa Ladislaus. Alipofika akamwangalia, akawa machozi yanamtoka. Akamwambia, hivi Ladislaus, kwa nini umefungwa? Maana mtoto mdogo aliona kama amefungwa. Kwa nini umefungwa wakati wewe hauna kosa? Alivyomwambia vile wakati analia, watoto wazuri, yule kijana ilibidi acheki. Akamuuliza, kwa nini unasema hivyo Shahma? Akasema, mimi najua wewe hauna kosa, wenye makosa wapo. Wewe naomba unijibu kama unapenda mimi nikutoe kwenye hiki chumba cha mateso ulikofungwa, urudi kule nyumbani, kwa sababu najua hauna kosa lolote. Na kama hutaki niambie. Yule kijana akamwambia kwamba ndio, ninapenda nitolewe, lakini najua hauna uwezo wowote ule. Alipomaliza kumwambia vile, yule mtoto akaondoka, kile chumba kikafungwa, akarudi moja kwa moja hadi kwa baba yake nyumbani. Alipofika alimkuta baba yake akiwa amepumzika. Akamwendea akamwambia, baba, mimi nina jambo la kukueleza. Nataka nikuambie wale wabaya wote walioiba saa yako, lakini nataka nikuambie ukiwa mbele ya wale wajakazi wote pamoja na Ladislaus aliyofungwa kule akiwepo. Mfalme akafikiria, akatafakari, akasema, ina maana wewe mtoto mdogo umejuaje hao wezi? Mbona mwizi ni Ladislaus na ndo maana amefungwa kule? Mfalme akatafakari, akamwambia kwamba mwanangu, wewe ni mtoto wangu, ninakupenda sana, na jinsi kwa sababu una nia na kunisaidia, naomba unipe muda. Yule mtoto akakubali, akaendelea kufanya shughuli zake, anachukua kamera yake, anaenda huku na huku, anapiga picha kama alivyokuwa anafanya mwanzo.
Na wakati anaendelea pia bado kuzunguka huku na huku, aliwakuta tena siku nyingine wamekaa mahali wakawa wanajipongeza. Tumemweza, umeona, hakuna atakayeweza kumtoa kule ndani, lazima atafia kule ndani. Yule mtoto akazidi tena kupiga picha na yale maongezi waliokuwa wanaongea akawa ameandika kama kumbukumbu fulani. Baba yake mfalme akakaa akawa anaendelea kutafakari. Siku moja jioni mfalme alikuwa amepumzika katika mti kama mkubwa tu aina hiyo, watoto wazuri, huku akipunga upepo. Lakini katika kupumzika kule akawa anatafakari. Hivi kweli Ladislaus anaweza kufanya kile kitu? Anaweza kuiba kitu saa? Ni mara ngapi alikuwa anazunguka kama anawazo, anakuja ananiambia, ananishirikisha, tunashauriana. Leo hivi amefikia hatua ya kwenda kuiba ile saa tu. Kwa mawazo ya kichwani kwake yakawa yanapingana. Wakati anaendelea kupumzika vile, aliwaona wale watoto wake wa kike wakawa wanatembea tembea. Akaamua kuwaita Shama pamoja na Shama. Akawaambia, hebu njooni watoto wangu. Alipofika akamuuliza Shama, hivi niambie mwanangu, hivi siku ile ulivyokuwa unaniambia kwamba unataka kuwataja wale wezi walioiba saa yangu, ni kweli wewe unawajua na wala si Ladislaus? Mimi naye niliyokuta saa chumbani kwake. Yule mtoto aliinama, ni mtoto mdogo, alikuwa kama takribani miaka 9 kama miaka 10. Akainama akaanza kulia, akamwambia baba, hivi Ladislaus mangapi alikuwa anafanya hapa? Ana vitu vingi anavifanya hapa, na mara nyingi mawazo mbalimbali alikuwa anakuja kukushirikisha. Lakini hivi unaweza ukaamini kwamba Ladislaus ameiba saa chumbani kwako? Mfalme akaanza kutafakari huku anaangalia juu kwenye miti na upepo jinsi ulivyokuwa ukizunguka. Kweli akafikiria kwa dhati, akahisi kwamba yawezekana zilikuwa ni njama tu zimesukwa kwa ajili ya kumwangamiza nani? Ladislaus. Akasema kwamba sasa mwanangu, nahisi ulichokuwa unataka kuniambia naomba uniambie. Lakini yule mtoto akamwambia kwamba baba, mimi nataka nikutajie mbele ya wale wajakazi na Ladislaus akiwepo. Sitaki tu kukuambia hivi, ningekuwa hivyo ningekuwa napenda hivyo baba, ningeenda tu kukuambia tukiwa na ndugu yangu hapa Shama, lakini nataka kukuambia mbele ya wale wajakazi pamoja na Ladislaus aliyofungwa kule kwenye kile chumba kibaya, awepo na yeye aweze kufanya nini? Kushuhudia. Mfalme alishindwa kufikiria watoto wazuri, akaanza kumfikiria umri wa huyu mtoto na mawazo mazuri anayomwambia, na ukilinganisha wale wajakazi walikuwa ni wakubwa kiumri, lakini huyu mtoto wa miaka 9 miaka 10 leo ana mawazo makubwa ya kiutu uzima kiasi kile. Akasema kwamba sasa wazo lako naenda kulifanyia kazi. Kwa naomba kesho jioni mida kama hii au masaa kama haya niwaite wale wote wajakazi wote pamoja na Ladislaus ili uweze kutueleza. Maana umeona kwamba kunieleza mimi kama mimi ukiwa na ndugu yako hapa uwezi. Kwa hiyo naomba tu niitikie jinsi wewe unavyotaka. Na kweli wakaingia wakala chakula cha jioni wakalala. Kesho yake yani Shama akawa kitu kinamkereketa, anaona kama masaa hayaendi. Maana anaona Ladislaus kula anateseka bila kosa. Makosa yamefanyika na watu wengine, lakini leo hii Ladislaus ndo amesingiziwa na amefungwa kwenye kile chumba kibaya, na ana kumbukumbu ya picha alizozichukua. Ilipofika jioni, watoto wazuri, muda ambao mfalme alikuwa amemwahidi yule mtoto pamoja na ndugu yake Shama, akawaambia kwamba nendeni mkawaite wale wajakazi wote. Akamtuma huyo huyo Shama. Shama alipofika alimkuta mmojawapo yule Tango yule ambaye aliingia chumbani kwa mfalme. Alipofika akamwambia kwamba Tango, umeambiwa na baba hivi uwaite wenzako wote mwende pale kwenye mti, ana maongezi na ninyi. Wakaondoka wakaenda pale. Na alivyomaliza, walivyofika wote, akaamuru mmoja wapo aende akamfungulie kule Ladislaus. Yaani ni muda wa wiki kama 3 takriban, watoto wazuri, lakini Ladislaus alikuwa ameshakonda, mateso aliyokuwa ameshayapata kwa sababu kule kulikuwa hakuna kula. Alikuwa anaishi tu kwa neema. Yaani mwili wote umeshanyong'onyea kutokana na nini? Na maumivu makali na mateso yaliyokuwa katika kile chumba alichokuwa amefungwa. Alivyoitwa Ladislaus, ghafla akamuona Shama. Akaanza kufikiria ule usemi aliomfuata kule alikokuwa amefungwa, akaanza kumwambia. Akawa anahisi tu kwamba yawezekana huyu mtoto atakuja kuniokoa. Wakakaa pale, alivyomaliza wamekusanyika wote, yule mtoto akaanza kuongea, akamwambia baba, wewe ni baba yangu, mimi ninakuheshimu na unanipenda na mimi nakupenda baba yangu.
Lakini kutokana na kosa la kumfunga Ladislaus mimi nimeumia sana. Wale wabaya walioingia katika chumba chako wakaiba ile saa yako nzuri ni hawa hapa, akina Tango pamoja na wenzake. Tango akaanza kung'aka, yani macho yakamtoka kama kabanwa na mjusi, kabanwa na mlango, watoto wazuri. Sasa anaanza kuiza, anasema kwamba maana wakati anaingia kule hakuna mtu alomuona. Na wakati wanafanya upekuzi ile saa ilibainika iko chumbani kwa Ladislaus. Lakini mtoto anathibitisha kwamba Tango ndiye aliingia kule chumbani na njama zilikuwa zimesukwa lengo la kumwangamiza huyu Ladislaus. Tango akanyanyuka ghafla kabla hajaruhusiwa kuongea. Akainuka akasema, mfalme, mimi nimekuwa nafanya kazi nyingi hapa, naona mtoto wako ananikosea. Kwa nini ananipa kosa ambalo sijalitenda mimi? Saa ulivyoipekua ulikuta chumbani kwa Ladislaus. Na kwa nini anaanza kunisingizia mimi kama hiyo saa mimi ndo nimeingia? Nimeingia lini, saa ngapi? Mfalme akamwambia kwamba kijana, kaa chini kwanza, sijakuruhusu kuongea. Akamwambia Shama, Shama, lete zile picha mwanangu. Shama akatoa zile picha na zile kumbukumbu zote alizokuwa amezichukua. Akamuita Tango, huyu sio wewe? Tango akaona aibu, akainama chini. Haya maongezi akawaita wale wajakazi wengine, hao ni akina nani? Wale wakainama. Baada ya kuinama, kwa sababu wale walikuwa wanatetea kazi zao, wakasema kwamba Tango ndo alikuwa anatushawishi, lakini baada ya kutushawishi yeye mwenyewe ndo alikubali kwenda kuchukua hiyo saa chumbani kwako na kuificha chumbani kwa Ladislaus, lengo Ladislaus aweze kuangamizwa kwa sababu ulikuwa unampenda sana kuliko sisi. Mfalme akasema kumbe ndo zilikuwa mbinu zenu. Nimemkosea sana Ladislaus, nimemfanyia vitu vya ajabu, ameishi katika chumba cha mateso kwa muda mrefu. Lengo lilikuwa ndo hili, sasa limebainika. Wale vijana hawakuwa na namna, wakaanza kumuomba msamaha mfalme kwamba aliofanya yote haya tuendeke ni Tango. Kwa hiyo tunaomba tu sisi utusamee. Akasema kwamba lakini hata kama alikuwa ni Tango, mimi nilivyouliza ni nani ameiba saa chumbani kwangu, mlikataa wote na wala hamkukiri kwamba aidha mlifanya hivi kwa nia fulani. Na kama mliona nampendelea huyu, kwa nini msingeniambia? Ninyi naishi na ninyi mara ngapi, siku ngapi na miaka mingapi? Mngekuja tu kuniambia mfalme unampenda sana Ladislaus na sisi tunaomba upendo uhamie kwetu. Mimi ningewapenda tu na pia nawapenda, na ndio maana mko hapa nyumbani kwangu. Ningekuwa siwapendi wote msingekuwa mnaishi hapa. Lakini kutokana na Ladislaus tabia zake ni nzuri, ni mnyenyekevu, ni mwadilifu na pia ni mchapakazi hodari. Kwa ndo maana mimi nampenda, napenda vijana wanaofanya kazi kwa bidii. Na ndio maana nimepelekea upendo kwake zaidi. Lakini leo mmeniletea makosa ya dhambi ambayo sikutegemea kuifanya. Mmefanya huyu mtoto amepata mateso makubwa wakati ninyi mkiishi vizuri. Na kama pia mliona kwamba mlivyokataa kukiri kwamba mkuiba, kwa nini hii saa mmeenda kuificha chumbani kwa mwenzenu? Kwa nini labda hata msingeitupa tu, mngeitupa ama potelea mbali mkaifukia mahali, mimi nisingeelewa. Mpaka pale nilikopelekea kutafuta nini suluhisho, nikafanya nitafute suluhisho, nifanye upekuzi, na ndipo nikobaini kuikuta chumbani kwa Ladislaus. Kumbe mlikuwa na njama za kumwangamiza kijana mwenzenu. Kwa sababu watoto wazuri, mfalme alikuwa na utaratibu kwamba anayefanya makosa ama anayekaidi alikuwa anauawa pale pale. Na akaona kwamba Ladislaus, yani alitafakari, kumbe kuto kumuua kwa Ladislaus pia ilikuwa ni dhamira fulani ili watu waweze kushuhudia kwamba watu fulani wanafanya vitu vya ajabu wenzao bila kujua. Ina maana angehukumiwa ile kesi au adhabu ya kuuawa, hawa wangebaki wanafanya nini? Wanajisifu. Na pale ambapo angekuja kubaini ukweli, huyu tayari angekuwa hayupo duniani. Kwa hiyo akamwacha, akamshika mkono Ladislaus, akamkumbatia katika kifua chake, akamwomba msamaha kwamba nisamee mwanangu. Hizi njama zote zilikuwa ni za wenzako ili kukuangamiza. Lakini kwa sababu wewe ni mtoto mzuri, ni mtoto hodari na wala hukutakiwa kupata hizi adhabu, naomba tu unisamee. Mtoto yule akalia sana, akasema baba, mimi nilijua kwamba ni njama tu za wenzangu kutokana kwamba labda wanaona niko karibu na wewe, labda ninapendwa sana na wewe. Kwa ndio maana wamefanya hivi ili waniangamize. Lakini kwa sababu bado huyu mtoto akamtaja Shama, akasema huyu mtoto ni malaika.
Ambaye amefikiria katika pitapita zake, ameangalia ukweli na maongezo aliyokuwa anayafanya ndio yamepelekea mimi kufanya nini? Kutolewa katika hii kesi ambayo nilikuwa nimeshapewa. Akawageukia wale Tango na wenzake, akamtaja jina Tango, na kwa sababu ulikuwa na njama za kuua huyu mwenzako ili auawe, ili wewe uweze kupendwa kutokana na uzembe wako, leo adhabu inageuka kwako. Tango akaanza kuanguka chini pale, analia, anaomba msamaha. Wale wenzake pia wako pale wanashikana mikono huku na huku. Mfalme akasema kwamba mlichokifanya kwa huyu sio kizuri, lakini mtoto amepata adhabu bila sababu. Kumbe sababu ilikuwa ni ya kwenu, adhabu ilikuwa ni ya kwenu, na kwamba mmefanya hivi na ninyi mnatakiwa mfanye mpate kile alichokipata kwa muda mrefu. Kile chumba watoto wazuri hawakuweza tena kumweka. Kulikuwa kuna shimo kubwa kubwa tu. Mfalme akaenda kuliangalia, akasema kwamba sasa ninyi mnastahili kukaa humu ndani. Wakawaweka wote watatu, walikuwa ni vijana watatu, Tango pamoja na wenzake wawili, wakawaweka kwenye lile shimo refu. Lile shimo lilikuwa tu lina udongo pembeni, kwa limechimbwa kwa ajili ya kutunza takataka. Lakini zile takataka zote wakawa wameziondoa au wakawaweka mle ndani. Nakwambia kwamba mtakaa humu mpaka nitakapokuwa nimeamua sasa mimi mwenyewe kuwatoa. Hakuweza kuwaua, maana aliona kwamba adhabu ya kifo sio tena nzuri. Mwache tu mtu mwenyewe sote ateseke kutokana na makosa aliyokafanya, hatimaye ataweza kufanya nini? Kujifunza. Wakakaa mle. Siku moja jioni, giza likiwa limeshatanda, Tango na wenzake wakiwa katika lile shimo waliokuwa wametunzwa kwa ajili ya kupata adhabu kama alivyokuwa wamemfanyia mwenzao, walianza kuvutana, kulumbana jinsi Tango alivyowapelekea wao kukaa kwenye lile shimo. Na pale pia watoto wazuri waliishi kama Ladislaus alivyokuwa anakaa. Hawakupewa chakula, adhabu yao ilikuwa ni kukaa mle katika lile shimo. Wakati wanavutana huku na huku, sasa si wanaanza kupigana. Unajua kila mtu anataka kujionyesha kama yeye ni mbabe kiasi gani. Wakati wanapigana wanapigana, ule udongo wameanguka, ule udongo wote ukawa umewafukia. Udongo ulivyowafukia huku ndani kwa mfalme walikuwa hawajui, kwa sababu ni giza, watu wote walikuwa wameshaingia ndani. Kesho yake asubuhi walivyoamka, Shahma kama kawaida ni mtoto mdadisi aliyokuwa anapenda kuchunguza sana, akaenda kwenye lile shimo. Alivyokuta kwenye lile shimo, alikuta udongo yaani shimo limefunikwa. Pale pale akapiga picha. Alipopiga picha, akaenda moja kwa moja kwa baba yake kumgongea. Alipofika anaita baba yake akatoka. Kufika akamuonesha ile picha. Mfalme akatahamaki, akasema hawa watakuwa wametoroka au wameenda wapi? Lakini wazo la kutoroka pia likawa halimuingii vizuri, kwa sababu katika himaya yake kulikuwa kuna uzio mrefu sana kiasi kwamba ilikuwa sio rahisi wao kutoroka. Akaita vijana, maana mfalme alikuwa na uwezo wa kuita vijana mahali popote. Akaita vijana wenye nguvu. Alipofika akawaambia wafukue lile shimo. Wakati wanafukua wakakuta wale vijana watatu wote wamelala mle kwenye shimo, tayari wameshaaga dunia. Yaani ikawa ndo wametengeneza nyumba yao ya milele kiasi kile. Mfalme akaita wale vijana, wakapiga mbiu ya mgambo kuja kushuhudia kile kilichokuwa kimefanyika, na akaeleza ni nini walichokuwa wamefanya kwa yule kijana, na wao baada ya kuwaweka kwenye ile shimo katika yani mtafaruku wao kule ukoa ule udongo umewafukia. Kwa hiyo akawaita watu wakaja wakapafukia vizuri, wakasawazisha, akasema kwamba haina haja tena ya kutengeneza labda kumwandalia kila mtu nyumba yake ya milele, kwa sababu ameshajifukia humu wote, inabidi tu wote wafanyeje kwa pamoja, iwe ndo nyumba yao, kwa sababu kosa lao lilikuwa ni moja. Wakawafukia vizuri, wakafanya maombolezo ya siku kama 3-4, baadaye watu wakatawanyika, na mfalme akatafuta vijana wengine aliokuwa anawahitaji kwa ajili ya kusaidiana na Ladislaus. Toka siku ile watoto wazuri, mfalme akawa ni rafiki yake Ladislaus. Akawa wanakula pamoja, akitaka kufanya jambo lolote lazima amshirikishe Ladislaus. Ladislaus akawa ndo mshauri mkubwa wa mfalme pamoja na Shama. Akasema kwamba Shama kutokana na uwezo wake na ule udadisi mkubwa, akamweka kwamba huyu mtoto atakuwa katika shughuli mbalimbali za hapa nyumbani. Maana mtoto alikuwa na akili za kupita maelezo, ana uwezo wa kudadisi kufanya hiki, na bila Shama asingegundua kwamba wala asingebaini kwamba Ladislaus hakuwa na kosa lolote. Na Shama ndio alipelekea wao kuja kumtoa kule kwenye mateso, na hawa vijana wakawa wamefariki wao wenyewe kwa adhabu yao, wamejichimbia kaburi wao wenyewe.
Kwa mfalme akaishi vizuri na familia yake pamoja na kijana Ladislaus, akawa ni kijana wake, yani akamwekea mamlaka kama ni sawa na kijana wake wa kumzaa na wala tena sio mjakazi, kutokana na utendakazi wake aliokuwa anaufanya na bidii na uadilifu aliokuwa nao mbele ya mfalme. Na hadithi yetu imeishia hapo. Ehe, hadithi yetu inatufundisha nini watoto wazuri? Shangazi hapo.
Hadithi yetu inatufundisha tuwe na unyenyekevu na uadilifu katika kazi. Hongera Mariamu wa.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu inatufundisha tuwe na unyenyekevu na uadilifu katika kazi. Watoto wazuri, ili uweze kufanikiwa katika kazi yoyote unayoifanya, unatakiwa kuwa mwadilifu pamoja na mnyenyekevu. Unyenyekevu wako unaonesha heshima yako ya kazi ulionayo. Kazi ni kazi, usianze kusema tu kwamba kazi fulani ndio inatakiwa iwe na heshima ama na uadilifu. Kazi ni kazi, watoto wazuri, ili mradi inakuingizia kipato. Kwa hiyo heshima yako, bidii yako na uadilifu ndio utakao kuweka katika mahala pazuri katika kazi yako unayoifanya. Mwingine, hadithi inatufundisha nini? Mjomba hapo.
Hadithi yetu inatufundisha tusidharau watoto wadogo. Hongera Mariamu wa.
Vizuri sana mtoto mzuri. Hadithi yetu pia inatufundisha tusiwadharau watoto wadogo. Wangapi wanawadharau wadogo zao nyumbani? Wangapi wanawadharau? Mnawaheshimu wote? Akikupa wazo unalikubali. Akikwambia kaka au dada, leo tuanze kufagia kuanzia hapa, unakubaliana naye, si ndio eh? Basi ndivyo ilivyo watoto wazuri. Kwa mtoto mdogo anapokuwa anakupa wazo, mtoto mzuri, lipokee, lifanyie uchunguzi na hatimaye utabaini nini kile ambacho unataka kukifanyia kazi. Watoto wazuri, tusikilize ujumbe wetu wa leo. Hali kadhalika watoto wa majumbani, sikilizeni kwa makini. Ujumbe wetu wa leo unasema kwamba watoto tuishi kwa kupendana huku tukishirikiana katika kazi zetu. Watoto wazuri, tunapaswa kupendana sisi kwa sisi. Kama tunafanya kazi tusaidiane. Unapokuwa unaona kwamba kazi hii unaona mwenzako anaiweza vizuri, mfuate, akuelekeze na akuoneshe mbinu mbadala anazozitumia yeye mpaka kufikia nini? Mafanikio. Lakini usione kwamba mwenzako amepata mafanikio ukaanza kumwonea wivu, unaanza kutafuta mbinu za kufanya nini? Kuhakikisha unamwangamiza katika kazi zake. Kwa watoto wazuri, shirikianeni, saidianeni na muishi kwa upendo siku zote katika maisha yenu. Mwapo shuleni, mwapo nyumbani ama mwapo katika sehemu mbalimbali. Kwa kufanya hivyo watoto wazuri, mtakuwa ni mfano mzuri wa kuigwa katika familia zenu pamoja na jamii nzima inayowazunguka. Watoto wazuri, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tuonane tena wiki ijayo, siku na wakati kama wa sasa. Kwaherini.
Ni matumaini yangu utakuwa umeenjoy sana hadithi yetu ya leo. Ungana nami tena Ijumaa ijayo kwa hadithi nzuri kama ya leo. Ulikuwa nami Amani Suleimani. Usikose kuangalia kipindi cha Watoto Wetu Live Show ambacho ni kila Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 4 hapa hapa ITV. Mimi naitwa Amani Suleimani. Asanteni na niwatakie jioni njema.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.